Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur. Wallahu alladhi kawwara layla ala an-nahar. Allahu akbar, Allahu akbar, nur ala an-nur. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtar wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nur wa ala alihi atharina minan nar wa ashabihi minhum Abi Bakar thumma Umar, amma ba'd. Hakika mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani, ikiwa ndo kwanza umefungulia simu yako na kukutana na akaunti hii na ukapata mada hii, basi tafadhali ni kuombe katika maandishi mekundu ambayo unaona hapo yameandikwa subscribe, ni kuombe kwa hisani yako bonyeza hapo ili uwe tayari ni miongoni mwa watu ambao umepata kujisajili rasmi katika akaunti hii, na mada yoyote au darsa yoyote ambayo itakayokuwa ikiingizwa humu, basi wewe utakuwa wa kwanza kupewa notification ya kujua kwamba kuna jambo jipya limeingia hapa. Ama hakika leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tazungumza nanyi kuna suala muhimu sana, na inawezekana ikawa ni sehemu ya kupeana maarifa, kupeana taaluma, vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuafikisha. Nitazungumza nanyi kunako taarif au taarif ya mtu kuweza kufahamu aslul mas'ala ya yale ambayo yanayomtatiza au ya kile ambacho kinachokusumbua. Nikisema aslul mas'ala ni asili ya jambo au asili ya majambo, kwamba yameanza vipi. Kuna mtu hapa leo tunazungumza na mitihani inamsumbua sana kiasi kwamba inamhangaisha mno, lakini hajui asili yake imetokana na nini, amina dakhili au min khariji, yani asili ya hayo yanayomsibu yanatokana na masala ya ndani au masala ya nje. Kuna mtu mpaka muda huu ambao tunazungumza hafahamu asili ya hayo yanayomsibu yanatokana wapi. Na leo insha Allahu taala nitashare nawe mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wangu, ili tuweze kuona pengine kwa haya ambayo nitayazungumza huenda yakatoa mwangaza, huenda yakawa ni sehemu ya kuanza kukupa muongozo wewe kuweza kuhisi au kufahamu kwamba mambo yanayokusumbua chanzo chake, asili yake ni nini, biaunillahi alkarim. Na ukifahamu haya, tutakwenda pale katika maelezo ambayo tumeelekezwa ya kwamba al-urfu bil mashakil nisfu al-ilaj, yani mtu kujua tatizo, kujua chanzo cha mtihani aliyokuwa nao ni nusu nzima ya mafanikio ya utatuzi wa shida ambayo inayomkabili mtu. Ukijua shida yangu hii asili yake ni kitu fulani, 1 2 3, au maradhi yangu haya asili yake ni 1 2 3, basi ni hatua kubwa ambayo unakuwa umeisogea au hatua kubwa ambayo umeipiga kuelekea mafanikio ya utatuzi wa hicho ambacho kinakusumbua. Ndio maana leo mimi nataka tukae hapa tushare nawe kuona asili ya masala yanayokusumbua asili yake ni nini. Inawezekana ukawemo katika haya nitakayozungumza. Ikiwa yanakuhusu hayo, basi wewe utajikagua na utajua kwamba pengine katika hayo yanakuhusu na wewe biaunillahi alkarim, na itakuwa tumepata ufumbuzi. Lakini licha tu
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora Mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center kilichopo Mbagala Kingugi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ya kufahamu asili ya masala, tutakwenda pia kufahamu nini ambacho tunaweza kufanya kwa uchache wa hali, kwa uchache wa muda ambao tutakuwa nao, na kwa uchache wa kile ambacho leo nitakizungumza. Tutafahamu pia kwamba ikiwa utafahamu kuna moja, mbili, tatu yanakuhusu, basi ufanye nini pia ili uweze kujitatua au kujisaidia katika hilo ambalo linakusibu, na hii itakuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa sana ambayo utakuwa umesogea kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aslul masala ya hayo yanayokusibu ni nini? Tunaanza hapa, tuliuliza swali pale, je, yatoka nje au yatoka ndani? Na nikisema yatoka nje, yanaweza yakahusu mwili au yakahusu mambo yako kwa ujumla. Mathalan, nikija katika upande wa mwili, nikianza na upande wa mwili, kwamba kuna mtu ambaye ana mitihani, lakini asili ya matatizo yanayomsumbua yakawa sio chanzo chake, sio ndani ya mwili, chanzo chake ikawa sio ndani ya mwili. Na tukizungumza ndani ya mwili, maana yake ni hufika wakati mwanadamu mwili wake ukafanya makosa. Kwa makosa yale, baadhi ya vitu, baadhi ya system ndani ya mwili zikakorapti. Mfano, labda mtu amekula vibaya, kala chakula vibaya, hakufata utaratibu mzuri wa chakula, labda hakutafuna chakula vizuri, labda chakula alichokula ni cha aina moja kwa muda mrefu sana, chenye asili moja, pengine katika zile aina nne za ambao ni basitwa na murakab. Zile kuna basitwa ambao tunasema ni haru, kuna bardu, kuna yabsi au yubsi, lakini kuna rutabi. Hizi aina hizi nne ambao tunaitwa ni basitwa hizi, inawezekana ikawa mtu ametumia chakula katika mfumo tofauti na mahitaji ya mwili ilivyotakiwa, ikapelekea hizi basitwa kuleta shida katika namna moja ama nyingine. Au inawezekana ikaenda katika murakab, zile haru yabis, bardu yabis, haru rutab, bardu rutab, pengine katika mfumo wa kutumia chakula chako ikapelekea shida kwamba ndani ya system ya mwili mifumo hii ikatoka katika mu'tadil wake, katika usawa wake, ikafika sehemu tayari huyu mtu aidhan haru yabis ikazidi au ikapungua, bardu yabis ikazidi au ikapungua, au bardu rutab ikazidi au ikapungua, au bardu yabis ikazidi au ikapungua. Katika hali kama hii inaweza ikatengeneza matokeo ya kuwa sasa wewe umeanza kuwa ni mgonjwa. Na kama ambavyo tulivyoelezwa kwamba asili ya maradhi mengi katika mwili wa mwanadamu huanzia tumboni. Tumbo ndo nyumba ya maradhi. Almaida baitu dai, yani almaida baitu dai. Almaidatu hiyo ni baitu dai, kwamba utumbo wa mwanadamu ndio nyumba ya maradhi. Kwa hiyo mara nyingi sana maradhi ambayo yanayotokana na ndani ya mwili wako wewe husababishwa na pengine makosa yaliyofanyika katika vyakula, katika ulaji au katika mpangilio tu wa kile ambacho unakula, ikapelekea kuleta shida, vyanzo vikaanza. Kwa hiyo inawezekana ukawa unaumwa moyo, inawezekana ukawa unaumwa kichwa, inawezekana ukawa unaumwa ini, inawezekana ukawa unaumwa figo, lakini resource yake asli masala ikawa ni ndani ya tumbo, ni tumboni mwako, kwa sababu tumbo ndio nyumba ya maradhi yote, na mara nyingi ndio vyanzo vya maradhi yanayotusumbua huanzia tumboni, na katika mfumo pengine wa ulaji wetu, namna gani tumekula, kwa mfumo gani, kwa namna gani, na kwa aina ipi ya vyakula ambavyo tumeweza kutumia. Hii tunasema haya ni maradhi ambayo yanakuwa yanatokana na ndani ya mwili. Kwa hiyo inawezekana yakawa na kusumbua matatizo wewe, kumbe asili yake ni ndani ya mwili, namna gani ambavyo umetumia vyakula katika hali moja ama nyingine. Utajuaje? Tutaweza kufahamishana hapo mbele biaunillahi alkarim.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.
Hii ni hatua moja ambayo nimejaribu kukuelekeza kwamba inawezekana mtu akawa matatizo yake ni ya ndani, na ikiwa ni matatizo ya ndani, yani ni matatizo ambayo ni ya dakhili, ikiwa ni ya ndani, maana yake ndio yule mtu ambaye atakwenda kupimwa katika vyombo mbalimbali, vipimo mbalimbali vya hospitali, na yataonekanwa maradhi yake kwamba ana shida ya figo, ini na mfano wa hayo, yataonekana kwa sababu maradhi yake ni maradhi ambayo asili yake ni ndani ya mwili. Kwa hivyo lazima mashine itafika sehemu itayaona hayo maradhi ambako tumesema katika namna moja ama nyingine. Lakini yako maradhi ambayo mtu anaweza kuwa anaugua, asili ya maradhi hayo ni khariji, ni maradhi ambayo yatoka nje ya mwili, yanatoka nje kuingia ndani. Maradhi kutoka nje kuingia ndani ni maradhi gani? Tumeanza katika mfumo wa maradhi, kisha baadaye tutazungumza pia nayo katika mfumo wa maisha saa kawaida. Je, aslul masala inaweza ikawa inakuhusu wewe kwa mfumo wa ndani au mfumo wa nje? Kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutafahamishana haya. Sasa ikiwa mtu vyanzo vya maradhi yako ambayo yanakusumbua ikiwa yanatoka nje ya mwili, utajuaje? Na ni maradhi gani ambayo yanaweza yakatoka yakasababisha wewe shida ambayo ulikuwa nayo ukaipata katika mwili, lakini asili yake ikawa ni nje ya mwili? Ni sawa sawa na kusema haya maradhi ambayo unaona wewe yanakusumbua Ni moyo, ni ini, ni figo, ni presha, ni sukari, lakini ni tumbo maumivu, lakini ni nini? Ni uzazi, ni nguvu za kiume. Chochote ambacho unaweza kukiona kwamba kinakusumbua, inawezekana ikawa asili yake ikawa si kutoka ndani ya mwili, kwa maana si mfumo halisi wa mwili ndani ya mwili wako, ni matatizo ambayo yametokana nje ya mwili kuja ndani. Na kuna vitu vinne ambavyo huenda vikakuletea shida kutoka nje kuja ndani, navyo ni unaweza kupata shida kutokana na uchawi, sihir. Unaweza kupata shida kutokana na hasad, ukawa umehusudika tu. Unaweza kupata shida kutokana na al-ain, kwa maana ya kijicho. Unaweza ukapata shida kutokana na shaitan, kwa maana masu ya kishaitan inaweza ikapelekea wewe kukuletea shida katika mwili wako. Sasa tunapozungumzia kwamba maradhi haya mengine yote ambayo asili yake ni katika mwili, lakini umeweza kupatwa na mtihani wa hayo maradhi ambayo sasa vyanzo vyake vikuu imetoka nje ya mwili, lakini ingawa ni maradhi ambayo huwa yanausumbua mwili kwa ndani, mfano moyo, figo, tumbo na mengineyo. Je, utajuaje katika hali kama hiyo? Maana yake kitendo cha mtu mbaya, mathalan mbaya wako mchawi, anapoamua kukuletea shida wewe, kutuma uchawi katika mwili wako, anaweza akautuma ule uchawi katika kuuqayyid, akauqayyid, akauamuru ule uchawi uje utekeleze matukio kadha wa kadha. Mfano, anakusudia wewe uje upate maradhi ya moyo, akinuiza kwamba nenda, akautuma ule uchawi, nenda kwa fulani, hakikisha ukifika pale basi huyu fulani anapatwa na maradhi ya moyo katika namna ya ukamilifu, moyo wake mzima usiwe salama. Basi ndipo hapo unaweza ukaona uchawi ukija unakuja na maamrisho ambayo ulioamrishwa na yule mchawi unakuja mpaka kwako. Mchawi ikiwa atautuma ule uchawi wake uje usumbue moyo wako, basi ndivyo ambavyo mtu ataweza akaanza kuona matatizo yanayotokana na moyo, akaambiwa ukaenda kupima, hasa wakati mwingine, na inawezekana pengine huyu mchawi akawa ameamuru kwamba upate matatizo ya moyo, lakini ukipimwa pia kipimo kione, inategemea tu na yeye alinuia vipi wakati anakusudia ule uchawi uje. Kama aliruhusu kwamba mashine zikuone, utaonekana, utapimwa moyo, utaonekana kwamba shida kubwa inakusumbua wewe ni moyo. Na katika sehemu gani? Aidha nafkhul qalb, inaweza kuambiwa moyo umekuwa mpana, moyo umetanuka, au ukakuta tayari tu umeambiwa moyo wako una shida, mishipa mikubwa ya moyo ina shida, au mfumo wa umeme wa moyo una shida. Ala kuli hali kwamba yale matatizo yanayohusiana na moyo, mapresha na mfano hayo, ikawa tayari wewe umejikuta tayari ni mhanga wa haya matatizo, na yanaonekana hospitalini, yakipimwa yanaonekana kwamba una shida hii ya moyo, lakini kumbe aslul masala, chanzo cha hayo maradhi yenyewe ya moyo, kumbe hayatokani ndani ya mwili wako, kumbe yako nje. Ni mchawi amekaa mahala alipokaa na akauagiza uchawi, akaueleza nenda kasumbue mahala fulani katika moyo. Ndio maana ukisoma kitabu cha mwanachuoni wa kisunna huyu Sheikhul Islam Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub Az-Zira'i Ad-Dimashqi, Ibn Qayyim al-Jawziyya, yeye ameeleza katika zile masu za sihri, alieleza naam, ameeleza katika baadhi ya maeneo mbalimbali, lakini pia hata ukimsoma na wachuoni kama Wahid Abdussalam Bali katika baadhi ya vitabu vyake alivyoandika, wameeleza kunako masala ya hizi masu za kishetani zipo katika mfumo mbalimbali. Kuna masu ya sihiri, kuna masu ya sheitani, lakini pia masu ya sihiri inaweza ikaja katika mfumo tofauti tofauti. Kadhalika masu ya sheitani inaweza ikaja kwenye mfumo tofauti tofauti. Inaweza ikaja kwenye masu ya kulia, yani mwili wako mzima ukajikuta tayari umeathiriwa na mwili mzima, uchawi ule umekuathiri mwili mzima, ikawa hakuna mahala ambapo pamebaki salama. Aidha inawezekana ikawa ni masu juzia, ikaja kuwa ule uchawi au ile sheitani amekuja kuathiri sehemu moja tu ya kiungo au sehemu mbili au sehemu tatu za kiungo, ndio amekwenda kuziathiri kutokana na namna gani ambavyo yeye alielezwa aje akushambulie au aje akuletee shida hizo ambazo wewe muda huu unazo. Lakini ndio akasema inawezekana ikawa kuna masu al-arid, ikawa shida hiyo ambayo inakusumbua ikawa unaipata kwa nyakati, yani ikawa ni kama hivyo unavyoona homa za vipindi, ikawa muda fulani unapatwa shida zaidi inakusumbua, labda nyakati za usiku, labda nyakati za mchana, Labda nyakati za asubuhi, ikawa sio muda wote, yani wewe unakuwa una vipindi fulani uko vizuri, dakika fulani moyo unalipuka tena, moyo unakusumbua tena, moyo unakuuma. Ikawa ni mtu ambaye hauna vipindi vya kuendelea kwamba vyenye hali moja. Hapana, muda fulani asubuhi huenda ukaamka moyo uko salama, lakini muda tu pengine mchana moyo ukabadilika, ukaanza kuleta shida, maradhi, ukaanza kuuma. Hiyo ni hatua nyingine ambayo inawezekana ikatokea, tunasema ni masu al-arid. Lakini inawezekana ikawa ni masu ya daim, ndio mtu anaweza akasumbuliwa pia na moyo, ikawa ni wakati wote, kila wakati yeye moyo unamuuma tu, unamsumbua tu, pressure tu, haipoi, haishuki, kama ni ile ya kupanda haishuki, kama ni ya kushuka haipandi, yeye anasumbuliwa muda wote kwa wakati wote. Hii inakuwa ni masu ya daim ambayo inawezekana ikawa tayari imekusibu. Lakini hapa mimi ninapozungumzia zaidi ni kwamba inawezekana ukapatwa na shida hii, asili yake isiwe ndani ya mwili. Kumbe hayo maradhi ya moyo yanakusumbua ni mchawi ndo amekutengenezea hayo maradhi, ni mchawi ndo ambaye amekusudia na amekutilia nia kabisa kwamba nenda hakikisha unamsumbua katika moyo, asipate utulivu, moyo ndo yawe maradhi yake. Kwa hivyo aina zote za moyo utakuta wewe zinakusumbua, zinakusibu, mara hichi, mara vile, mara hivi. Na wakati mwingine mtu anasikia maumivu katika moyo ambao hawezi kuyahadithia mfumo wake, yanauma katika mfumo gani, huwezi kuhadithia maumivu ambayo ya staili ya kipekee kabisa mtu anahisi katika moyo wake. Hii ni hatua ambayo ni sihiri, hii inaweza ikatumwa na mchawi akaiagiza ije kusibu katika moyo na moyo ukapatwa na athari hizo.
Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni dawa. Kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari atakuwa ni Muislamu. Tutakwenda kutazama fawaidur ruman, kwa maana faida ya tunda linaloitwa arruman au tunda la komamanga, na namna gani basi binadamu wanaweza kulitumia tunda hili ili kujiondoshea maradhi ya aina kadha wa kadha. Kuna mtu anatoka sana damu puani, kuna kina mama hawa ambao wanakwenda ada bila utaratibu, ina uwezo wa kuziwia ule mkojo unaompita mtu bila kujifahamu. Walisheni watoto wenu tunda hili la komamanga, ndani yake tunda hili lina maadini ya chuma. Allah tabaraka wa taala amejalia yale maganda yake ya nje yamehifadhi kiwango cha asidi inaitwa tannic acid, basi hupunguza gesi katika mwili wa mwanadamu, katika sehemu ya utumbo mdogo na hata katika sehemu ya utumbo mpana. Ina uwezo wa kumuua aina ya bakteria hatari na mdudu hatari mno anaitwa dudatul wahida, katika lugha zenu za kidaktari mnamwita Taenia signata. Maua ya komamanga kadhalika vile vile yana nafasi nzuri mno na yana natija mno dhidi ya kuponyesha maradhi ya mtu anayeharisha sana. Na ganda lenyewe la tunda hili la komamanga ina uwezo vile vile wa kuua minyoo katika mwili wa mwanadamu, hufungua pua ya huyu mwanadamu mwenye tatizo la kuwa na mafua kupita kiasi. Pia lina uwezo wa kuondosha muwasho katika koo ya huyu mwanadamu. Basi kama mtu atachukua maua ya komamanga akayachemsha yale, alafu akachukua maji yake akasukutua mdomo wake, basi yana nafasi nzuri ya kumwondoshea maradhi ya meno na kutengeneza fizi zikawa katika mustawa na hali yake ilikuwa vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni mti wa komamanga ambao pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufahamisha mti huo katika fadhila na ubora wake bihurmatillahi tabaraka wa taala.
Naam, kwa hiyo maradhi ya moyo yanaweza akakusumbua na ikawa unahangaika nayo, unapata maumivu ya ajabu, kumbe chanzo chake ni maradhi ambayo yametoka nje kuja katika mwili. Na hapa ndipo kwenye mitihani mikubwa sana. Asilimia kubwa sana ya maradhi ambayo yanawasumbua watu, vyanzo vyake ni nje ya mwili, kutokana na mambo ambayo tayari dunia tunaipitia. Hasadi, uchawi, mashetani vimechukua nafasi kubwa sana. Hasa kwa sababu uchawi ni amrul muqayyad, ni kitu ambacho kinapokea neno, kinapokea amri vile ambavyo kinapoamrishwa na yule anayefanya, nenda akafanya kitu fulani, basi atakuja ule uchawi utakuja na utafanya yale yale ambayo yaliyoelezwa na yule mfanyaji. Kama alinuia nenda kaathiri katika moyo, basi uchawi hauwezi kwenda katika jicho, hauwezi kwenda katika mguu, utakwenda pale pale mahala ambapo mchawi alipozungumza. Kama kuna kitu kina utii, Basi nikwambie mpenzi mtazamaji wangu kwamba uchawi una utii wa hali ya juu sana, kumtii yule sahiru, mfanyaji wa ule uchawi, wakati anauagiza, huenda ukatenda kile kile ambacho alichokusudia mchawi. Kwa hivyo utajuaje kama moyo wako wewe athari zake ni za kichawi? Ni pale ambapo utapoona unahangaika kupimwa, kwa bahati mbaya maumivu ya moyo bado unayapata, lakini majibu yanakuja kwamba moyo wako uko vizuri, labda pengine hauna shida, mathalan mashine haioni. Ikiwa hivyo, inawezekana ikawa wakati mchawi anafanya ule uchawi wake aliuamuru pia ule uchawi ukifika hapo katika moyo na ukiuathiri moyo, basi vipimo vya kawaida visiweze kuona ugonjwa, visiweze kuona tatizo. Ndio maana utakuta ukipimwa maradhi unayasikia, maumivu unayahisi, lakini hali ya mwili wako katika sehemu ya moyo unaona kabisa kwamba siko salama katika moyo, lakini vipimo pia vinakuwa vinasema uko tu vizuri, hauna shida. Maana yake mfanyaji wa uchawi wakati anautuma ule uchawi kwako, aliukaid, aliuelekeza uje kwako katika mfumo wa kuathiri na mashine zisione athari ile, zisione lile tatizo. Lakini kama alituma ule uchawi uje katika moyo wako kuathiri, na ikawa ametumia mfumo wa kuueleza nenda ukaathiri, na hata vipimo vione, ili watu wahangaike, ili yeye ahangaike na familia yake ihangaike katika masala ya kibiology, wakati kumbe sio resource yake sio huko, basi nenda na uathiri, na ukifika pale katika moyo, moyo upate athari, lakini vipimo vya moyo vikifanyika yaonekane maradhi ya moyo, moyo mpana, pressure na mfano hayo vionekane. Lakini baada ya kuonekana nini kifanyike? Atibiwe sana, anywe dawa nyingi sana, vipimo vya kila aina, matibabu ya kila aina yafanyike, lakini visiweze kumsaidia. Hii sasa ni aina nyingine ya namna ya taqyid au qaid ambayo yule mchawi aliweza kunuiza nini. Kama amenuiza kwamba mashine zisione kidogo, hii inakusaidia wewe mpenzi mtazamaji, kwa sababu inakusaidia vipi? Ni kwamba unapoona napimwa vipimo, maradhi nayasikia, lakini mbona moyo wangu hauonekani kama kuna kitu ambacho kinanisumbua, moja kwa moja inakurahisishia wewe kujua kama huenda shida yangu mimi sio ya ndani, huenda shida yangu mimi imetoka nje ya mwili, haya masala yakawa sio ya kibiology. Hii itakurahisishia sana. Lakini pale ambapo anapokuwa mchawi kafanya na amekuathiri wewe na uchawi, lakini ameacha mifumo ya vipimo iweze kuona, unakuwa una wakati mgumu sana. Unaonekana una maradhi, lakini unatibiwa, unajitibu kwa kila aina ya gharama, maradhi bado yanakuwa hayawezi kupona, hayawezi kuondoka, bado moyo wako unaendelea kusumbua kwa sababu mashine zimeona, lakini aslul masala ni alkhariji, asili ya shida inayokusumbua wewe ni kutoka nje ya mwili na sio ndani ya mwili, isipokuwa tu mchawi ameruhusu kwamba mashine ziweze kuona. Sasa utajuaje? Unaweza ukafahamu pale ambapo pia unaona kwamba unatumia sana dawa, unatumia sana matibabu, lakini bado wewe wenzio wanapata nafuu, wenzio wanapata salama, tiba hiyo hiyo inawafaa wenzio, wewe kwako inakuwa hapana, haina manufaa. Fahamu ya kwamba vile unavyohangaika zaidi, fahamu asili yako ya matatizo yako sio ndani ya mwili, ni nje ya mwili. Ni uchawi huo ambao ndio unaendesha matatizo unayoyapata, ni uchawi huo ndio ambao una control maradhi yako katika huo moyo. Maana yake chukua hatua sasa, upate matibabu ya ibtali sihri, upate dawa za ibtali sihri, dawa za kubatilisha sihiri ambayo imeelekezwa katika huo moyo wako. Hapo ndipo utaona unapata nafuu yako, na upate visomo vya kubatilisha sihiri ambavyo hapo utapata nafuu katika maeneo hayo ambayo yanakusumbua mpenzi mfuatiliaji. Hii tumetoa maelezo mafupi katika masu ya ajuzia, lakini inawezekana ikawa mtu amekaidiwa katika ule uchawi pia umetumwa. Labda mfano kuna wanaume wengi sana wanasumbuka na nguvu za kiume, lakini katika mambo yanayosikitisha mno, mambo ambayo yanasikitisha na kuhuzunisha ni kwamba wanaume wengi sana unakuta matatizo yao ya nguvu za kiume yanatokana na asbabu al-kharijia. Tayari kuna michezo, mtu kachezewa uchawi, kafungwa, kuna rabtu zile, amefungwa, na baada ya kufungwa tayari amefungwa kwa manuizi kwamba asiweze kufanya jambo. Mwisho wa siku anahangaika, anakunywa midawa mbalimbali, kila akisikia dawa ya nguvu za kiume anatumia, anahangaika, lakini bado akipata nafuu siku mbili tatu, hali ile inarejea. Fahamu akhi, Ipo aina ya uchawi ambayo unafanyika kuja kuelekezwa katika eneo lako la nguvu za kiume, eneo lako la kiume hapo, na moja kwa moja tayari amri ambayo iliyoelezwa kule, kama ilielekezwa kwamba usiwe na nguvu, kama ilielekezwa kwamba usiwe na zile chromosomes zile, wale mbegu wadudu wale wasiwe hai, inategemea na mfanyaji alikuelekeza vipi. Kama alikusudia tu usifanye ile ibada ya tendo la ndoa, usiweze kabisa, au ubabaishe, au usiwe na uwezo wa kuzalisha, kumpa mtu ujauzito, inategemea na kaidi ya yule mchawi alikusudia nini. Hapa unaweza ukatibiwa sana hospitalini, hapa unaweza ukanywa dawa sana za nguvu za kiume, lakini kumbe aslul masala ni khariji, asili ya shida yako wewe iko nje ya mwili, sio ndani ya mwili, sio dakhili, ni khariji, ni asili yako iko nje ya mwili. Wewe unatakiwa upate dawa za kufungua zile rabtu zile, kufungua vile vifungo vya uchawi na kufanya uwe salama, uwe huru. Hapo sasa utaweza kuona nguvu zako za asili zinarejea na unakuwa imara sana na unadiriki tendo la ndoa vizuri mno, kwa sababu vinginevyo kama umefungwa kichawi wewe utahangaika, utakunywa dawa hata pipa mbili, pipa tatu, haiwezekani kusaidia, kwa sababu aslul masala sio dakhili, ni khariji. Kwa tunasema kwamba ikiwa mtu matatizo yake chanzo chake ni katika mfumo wa khariji, maana yake huyu mtu matibabu ambayo anatakiwa ayapate yaweze kumsaidia yawe ni matibabu ya kubatilisha, ya kufungua vile vifungu vya kichawi kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo ambapo tutaweza kuona huyu mtu anaimarika vizuri katika masala yake. Hivyo hivyo kama ni masala ya matumbo ya kina mama ya uzazi, kuna mtu vipimo vinaonyesha yuko vizuri, kizazi kiko vizuri sana, lakini kumbe aslul masala, asili ya matatizo ambayo yanakusibu, asili ya wewe kukosa uzazi inawezekana ikawa ni akhariji, ni uchawi tu, umekaidiwa, umeelekezwa, umetumwa na umepewa amri uje uhakikishe kwamba unafunga njia zako, unafunga uzazi, lakini mashine zisione tatizo, mashine ziseme uko nomo, hauna shida, lakini uzazi unakuwa kwako ni shida. Na hao ni wengi sana ambao wana mtihani kama huu. Kwa hivyo lazima upate ilaj, tiba inayonasibiana na ilaji al-khariji, tiba ya kushughulikia matatizo au maradhi ambayo yametoka nje ya mwili kuingia ndani ya mwili. Hapa tumezungumzia uchawi, lakini fahamu kuna mashaitani, kuna hasad, kuna kijicho. Hivi ni vitu ambavyo pia vinaweza kuathiri kutoka nje kuja kuathiri ndani ya mwili, na haya tutayaona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile ambavyo mtu anaweza akapata athari hizi katika mwili. Tumezungumzia kwenye mwili, lakini pia tutazungumza na hatua nyingine katika masala ya kimaisha. Kuna mtu naye anapata shida hizi za masala ya kimaisha, mambo yanamharibikia, kumbe athari yake ni khariji, wala haitokani na mwili. Ndio utapata mtu mwingine anatumia midawa ya nuksi, mimi nina mikosi, mimi nina nuksi, anaoga sana, anakwenda anaogeshwa, anachanjwa sana kwa waganga huko washirikina, anafanywa vituko mbalimbali katika mwili wake, labda akitengenezwa si nyota yake ikae vizuri, kumbe mwisho wa siku kwamba aslul masala sio katika huo mwili, resource yake imetoka mahala pengine. Kwa hivyo inatakiwa ifanyike ilaj itakayoweza kujua kwamba hii aslul masala ni khariji, ni kutoka nje ya mwili na wala sio ndani ya mwili. Pafanyike ilaj ili mtu aweze kuwa salama biaunillahi alkarim. Sasa tuende katika nafasi ya kuweza kuelekezana jambo la msingi, na nikuache hapa katika maelezo ambayo yatakufanya ufuatilie hatua nyingine ambazo tutazungumza. Tumezungumza hapa ni athari za sehemu fulani fulani katika mwili. Nimegusa moyo, kagusa mahala sehemu za wanamume, kagusa sehemu za uzazi, lakini bado tuendelea kugusa hatua za maeneo mengine ambako wewe ili uweze kuona yayo yanayokusumbua, kama nitakuwa nimeyagusa, basi utachukua na hatua sasa ya kujitahidi kufuatilia namna gani utapata ufumbuzi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Popote ulipo, basi utaweza ukafahamu jinsi gani unaweza ukajisaidia hapo ulipo kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Lakini kama itakuwa utaendelea kufuatilia kipindi chetu, tutaelezea pia Ya kulia ni kama mtu amepatwa na shida hii ya athari ya kutoka nje ya mwili, lakini mwili mzima pengine umesibiwa. Wako watu wana shida hizo, tutaichambua pia kuweza kuonekana jinsi gani wewe unaweza ukawa umesibiwa na aina hiyo, na baadaye kwenye maelezo haya utajua basi mimi itakuwa ni wa sehemu fulani, nimeathirika na kitu fulani, na baada ya hapo utachukua hatua moja kwa moja kutafuta msaada, na Mwenyezi Mungu anaweza akakusaidia. Kwa wale ambao mpo mbali, mngetamani kwamba muweze kuona mnajisaidiaje, basi nataka nikupe maelekezo haya mafupi. Kama una hali hizo ambazo umeona zinakusibu, tumia hatua hii ambayo nataka nikuelekeze. Chukua udhu, na baada ya kuchukua udhu, kama ni Muislamu, kama sio Muislamu fuata maelekezo mengine yanayokuelekeza. Kama ni Muislamu, chukua udhu, elekea kibla, na ukielekea kibla, andaa maji katika chombo cha wazi, kama ni beseni au jagi mfano wake, lakini chombo cha wazi. Tia maji mule. Baada ya kutia maji, kama unayo nafasi ya kupata zaitun, kwa maana ya mafuta ya zaitun, ukiwa unayo nafasi ya kuyapata mafuta, chukua mafuta, mimina katika yale maji ambayo utakuwa umeyaweka pale katika chombo cha wazi. Kisha chukua chumvi kiasi kidogo tu, tia mwili ndani yake. Halafu unatakiwa ufanye uradi huu ambao nitakuelekeza. Wakati huu unasoma uradi huu, unayasomea yale maji yako mbele yako. Ya Latifu ultuf bina bilutufika ya Latifu ya Allah, ya Latifu ultuf bina bilutufika ya Latifu ya Allah. Yani inakuwa ni moja hiyo, ya Latifu ultuf bina bilutufika ya Latifu ya Allah, ya Latif ultuf bina bilutufika ya Latifu ya Allah, ya Latif ultuf bina bilutufika ya Latifu ya Allah. Fanya hivyo mara idadi mara 100. Fanya hivyo mara 100. Kisha ukimaliza puliza yale maji. Kama ni Muislamu unajiweza pia, soma muawadhatain, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbil falaq, soma Nasi na Falaq, kisha soma Ayatul Kursi, puliza mule, na baadaye basi yale maji utatumia kwa maana ya kuoga mwili mzima, na kiasi kidogo chemsha, kisha uweze kunywa haya maji kwa siku 7 mfululizo asubuhi, mchana na jioni, ukiwa umetia nia ya kuweza kubatilisha yale ambayo yapo katika mwili wako ikiwa yametoka nje ya mwili. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukusaidia katika hatua hiyo, lakini pia kuna maelekezo mengine ya dawa ambazo tutaelekeza katika darsa lijalo insha Allah Taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.